Langu naitwa Mkude na nimesikia wanataka wanamtafuta Mkude kwa ajili ya kumwaga, na mimi ni Mkude, naitwa Mkude. Pale wakitangaza tu sasa tunamuita Jonas Mkude, nashuka pale jukwani nakuja kwa ajili ya kuagwa. Mimi mwenyewe naitwa Mkude, lakini yule Mkude aliyoko Avic Town hawawezi kumuona hata siku moja. Ahmed Ally amekuja pale akabana nini akasema tunamtaka Mkude kwa ajili ya kumwaga, na mimi nakuja leo kwa ajili ya kuagwa. Mimi naitwa Mkude.
Bwana, kumbe Mkude tunaye hapa. Mkude Simba tunaye hapa. Sasa kiongozi, jambo ni moja.
Naam. Naam.
Ametamba sana hapa mwananchi mwenzio.
Naam.
Kwa unavyoona kikosi cha Simba, usajili waliofanya na kikosi mlichonacho hivi sasa kuelekea msimu ujao, ni kweli furaha ya Simba inaishia leo?
Naam. Kila mwaka ndo furaha ya Simba inaishia leo kwenye Yanga
Furaha ya mtani ishie Simba Day?
Simba Day. Kuanzia mwaka juzi, mwaka jana wameishia kwenye Simba Day. Ni kweli.
Mwaka huu kama umeupania hivi.
Mwaka huu wameupania, lakini wachezaji wanaowasajili ni wabovu. Tumeanza golikipa amemsajili siku tatu, kachukua hela kaondoka. Umeelewa? Kuna baadhi ya wachezaji wengine blaza anakuambia ligi waliotoka wakienda KMC au Mtibwa, baki to baki miaka mitatu anachukua. Rwanda. Uwezo ukachukua MVP toka Rwanda ukasema aje kucheza ligi ya Tanzania. Sapongo alitoka Rwanda blaza, alikuja hapa alifanya nini? Kwa hiyo ni yale yale wanapita mle mle tupopita sisi miaka mitatu ya nyuma.
Nyie mshavuka huko.
Uye sisi level nyingine blaza. Ndio maana tunaenda Kameruni, Ghana, wapi tunachukua wachezaji waje kucheza Tanzania. Mpaka Sauzi tumevunja rekodi.
Mimi nataka tumalize hivi. Kila mmoja atatoa jibu hili moja moja. Simba Day, Yanga Day. Kwa mkweli, ipi imefana?
Simba Day. Ngoja ngoja nimalize Simba Day, lakini katika Simba Day hii hata Mwamposa alijaza uwanja huu. Nakwambia hiyo. Kujaza uwanja sio hoja blaza. Jaza uwanja sawa na mafanikio. Hawa kama Arsenali. Nakwambia ukweli, hawa kama Arsenali pre-season wanafanya vizuri, tukienda kwenye pointi 3 kuchukua ubingwa hawamo.
Bwana hapo kwenye Arsenal hapo ndo amenikwaza kweli kweli. Sababu mimi mwenyewe Gunners bwana hapo sasa amevuka mipaka. Simba Day, Yanga Day.
Yanga Day haijawa vizuri kwa sababu moja. Viongozi wetu wamerudia vile vile ambavyo wanafanya miaka ya nyuma, yani wanarudia yale, hamna kitu kipya wanachokifanya mle kwenye nanilie he. Lakini ukija huku kwa upande wa pili leo, hata viongozi wetu wangeweka hiyo hiyo 3,000 3,000 5,000 5,000, uwanja huu ungejaa. Lakini tukiongelea kiushabiki kabisa, hawa makolo, huu uwanja huu ukiingia mle ndani mashabiki wengi wameingia bure huko. Tiketi zile zimenunuliwa na mtu, zimeanza kugawiwa. Mimi mpaka nafika hapa mimi tiketi nimepewa bure. Kwa hiyo ukiniuliza Simba na Yanga nani tamasha limenanili limekuwa vizuri, mimi nitakwambia Yanga, kwa sababu sisi hizo level za kuingiza watu 5,000 5,000 2,000 2,000 tushavuka huko. Mimi naingiza 10,000 10,000 20,000 watu wanaingia.
Tuweke nukta hapo.
Mimi nimeingiza mashabiki 40,000, nimekula karibia milioni 600. Yeye amepata nini leo? Watu wanahangaika.
Tuweke nukta hapo. Kiongozi, naomba tumalize uzuri kabisa. Simba Day, Yanga Day. Ukizitazama zote, Yanga Day ushaishuhudia, Simba Day mpaka hivi sasa, tamasha lipi uwanja umeitika?
Tamasha la Simba Day uwanja umeitika kwa sababu kuu mbili. Sababu moja, jana nilipigiwa simu na rafiki yangu mmoja wa karibu kabisa wa Simba, akaniambia bwana, wewe unataka kwenda uwanjani? Wewe si mtu wa michezo, vaa shati nyekundu njoo Mbezi upate tiketi. Nikamwambia blaza, mimi sina nguo nyekundu ndani kwangu wala siwezi kuvaa kitu chekundu. Sababu ya pili, tamasha limefana ni kwa sababu haya ndo makombe ya Simba blaza, miaka yote wana makombe matatu msimu huu. Kombe la kwanza Mayele ameondoka, hilo ndo kombe la kwanza la Simba. La pili Nabi ameondoka, sawa, hilo ndo kombe la pili. Hili ni la tatu na la mwisho kwa Simba, watajaza wapi? Hiyo ndo furaha ya Simba. Ukiangalia Da Young Africans wanashangilia mafanikio, watu wanaume wameenda US Maja, wamerudi hapa na midani kwa mara ya kwanza timu ya Kitanzania. Wao hiyo 93 ilikuwa ni Abiola Cup. Unaona, hayo ndo mafanikio ya Simba. Hili ni kombe la tatu na la mwisho la Simba Day kwa Simba, ndo kombe lao hili. Hawezi kuchukua kombe lolote ambalo wameshindana na Yanga, liwe la ndani la nchi, iwe la nje ya nchi. Hata kama ukachukua jiwe hapa ukaweka hapa, wagombanie, wapige mechi pale, Simba hatoki. Hilo ndo kombe la Simba. Lazima waje, wafurahi, wakutane kwa pamoja, washangilie. Huo ndo mwisho wao. Zikianza mechi hapa mara utasikia oh, Miquissone bondia sasa hivi amekuja ana Kilo 205 ushakuona wapi? Lukaku wa Man United alitoka kwa sababu ya huo ubonge. Kwa hiyo sisi sasa hivi hatutaki lawama, mara Ngoma amekuja hapa na vidonda. Mtu mchezaji kakaa huko hajawahi kucheza mechi hata moja ya kimataifa.
Mara tajirika kata tamaa.
Ana vidonda blaza, nani toka chini ya miguu mpaka kwenye meno. Wao wamemsajili, hajacheza mechi yoyote ya kimataifa. Fabrice Ngoma. Wamechukua Miquissone huko amekimbia kwa sababu ya uzito, kila akimpima mara 205, 210, anaongezeka uzito kila siku. Unaona kaja hapa sasa hivi. Zile jezi mpya kachana. Unaona kule wameenda kuzindua kule Kilimanjaro, jezi imechanika hapa kwenye kwapa. Miquissone huyo. Sasa unategemea watacheza mpira?
Da bwana, mwananchi ni kama alikuwa anashambulia hivi jukwaa. Tumalize na mzee wangu, una neno gani kwa mtani wako ambaye leo hii unaona tamasha lake ni kama watu ni wengi zaidi?
Tamasha lake ni zuri. Amejipanga kuliandaa kama alivyosema kijana wangu hivi, kwa sababu hii ni fursa ya kwao. Umenielewa? Ni fursa ya kwao. Kama ni fursa ya kwao, acha waitumie, kwa sababu ndo makombe yao, ndo alivyoambiwa. Lakini mimi ninachoongea cha msingi ni kwamba tutajuana kwa Mkapa nani alosajili vizuri, nani hakusajili vizuri.